Habari gani mwana michezo na mwanahabari wangu, wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia akaunti yangu hii ya YouTube, naitwa Junior. Na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Wewe ambaye umeendelea kuungana nami hapa utapata kujua kile ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania na zile habari ambazo zimeweza kutokea katika viwanja mbalimbali vya kimichezo. Haya, tukianzia kule katika klabu ya Singida Black Stars ambapo timu hiyo au klabu hiyo imethibitisha kumuuza beki wake Benjamin Tanimu mwenye umri wa miaka 22, raia wa Nigeria, kwenda klabu ya Crawley Town FC na ushiriki Ligi 1 nchini England kwa dau nono la zaidi ya shilingi bilioni 2.3 za Kitanzania. Taarifa ya klabu hiyo imebainisha kuwa makubaliano hayo yanajumuisha ada ya uhamisho moja kwa moja direct fee na ada za mauzo baadaye sell on fee ya asilimia 20 pamoja na ada za ubora na mafanikio ya mchezaji na timu kwa misimu miwili ijayo inayokadiriwa kutopungua dola 850,000. Biashara hii inaenda sambamba na kufungua ushirikiano kati ya klabu zetu mbili kwa maendeleo ya soka, imesema sehemu ya taarifa hiyo. Tayari Benjamin Tanimu amekwenda Uingereza kwa ajili ya kuanza majukumu na timu yake mpya, hivyo uongozi wa klabu ya Singida Black Stars unataka mafanikio au unamtakia mafanikio mema mchezaji wetu katika maisha yake mapya nchini Uingereza, imesema. Taarifa zingine mwanamichezo, ambapo wachezaji wawili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutoka Kariakoo, Dar es Salaam, Jean Charles Ahoua na Fabrice Ngoma watakosekana kwenye mchezo wa kirafiki wa kesho dhidi ya klabu ya Al Hilal ya nchini Sudan. Kwa mujibu wa taarifa, Ahoua amepata majeraha mazoezini huku Fabrice Ngoma anatarajia kusafiri kuelekea nchini Kongo kwa ajili ya mambo binafsi. Taarifa zingine mwanamichezo, ambapo programu ya mazoezi Taifa Stars kujiandaa na michezo miwili ya kimataifa ya kuwania nafasi ya kufuzu AFCON mwaka 2025 dhidi ya Ethiopia na Guinea itaanza mapema hapo kesho katika uwanja wa KMC. Mchezo utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni kwa mujibu wa shirikisho la kandanda nchini TFF. Habari zingine mwanamichezo ambazo zimeweza kukusogezea katika chaneli yako hii ya YouTube ni kwamba klabu ya Pyramid imetwaa ubingwa wa kombe la Misri Egypt Cup baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya ZFC kwenye fainali ya kombe hilo lililopigwa leo Ijumaa kwenye dimba la Borg El Arab. Goli hilo lilifungwa na mchezaji Fiston Kalala Mayele kwenye dakika ya 87 na kuisababishia klabu ya Pyramid kutwaa ubingwa huo wa kombe la Misri Egypt Cup baada ya kuibuka ushindi wa goli 1-0 dhidi ya ZFC. Mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, ni kuombe tu kabla hujamaliza kutazama video hii, turn on notification ama subscribe kwa kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Umekuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini nikukumbushe tu jambo moja, unapomaliza kuangalia video hii, mwisho wa vipindi hivi ndio mwanzo wa vipindi vingine vinavyokujia katika chaneli yako hii pendwa. Naitwa Junior, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikutakie siku njema. Bye bye.